Kwingineko, jopo la kuwateua makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi IEBC imetoa hakikisho kuwa mwenyekiti mpya na makamishna wa tume hiyo watapatikana katika siku 85 zijazo. Jopo hilo limeahidi kuzingatia uadilifu wa hali ya juu litakapokuwa likiendesha mchakato huo, kama anavyotuarifu Stephen Letoo.
Kipenga kimepulizwa na sasa mchakato wa kuwatafuta makamishna wapya wa tume huru ya uchaguzi nchini IEBC umeanza baada ya Jaji Mkuu Martha Koome kuwaapisha wanajopo wawili wa uteuzi waliosalia. Jopo hilo lilianza kazi mara moja. Kwenye kikao cha faragha kilichofanyika katika majengo ya bunge, Nelson Makanda alichaguliwa kama mwenyekiti wa jopo hilo, huku Linda Kiome akichaguliwa kama naibu wake. Kwenye kikao hicho, jopo hilo limeafikiana kuwa kwa siku 85 zijazo, tume ya IEBC itakuwa na refa mpya na vile vile wachezaji wapya. Jopo hilo aidha limetangaza kuwa kuanzia kesho Februari mosi, Wakenya wote wanaotaka kuhudumu kwenye nafasi za mwenyekiti na makamishna wa IEBC wawasilishe maombi yao kwa jopo hilo. Kikosi hicho chini ya uongozi wa Nelson Makanda kimetoa hakikisho kwa Wakenya wote kuwa kitaendesha shughuli hiyo kwa uadilifu wa hali ya juu, kikiongeza kuwa uteuzi wa watakaoendesha IEBC utakuwa wazi na wenye usawa. Hayo yanajiri huku wanaharakati wakiungana leo kuwahimiza wanajopo hao kuendesha kazi hiyo upesi na kuhakikisha kuwa zoezi hilo halina dosari ili tume mpya ivutie imani na Wakenya.
We are also asking all stakeholders, particularly the political class, to respect the process and afford the selection panel ample opportunity to complete its legal mandate so as to safeguard the integrity of that particular process.
Wanajopo wafanye kazi yao kwa uwazi wakizingatia sheria na kuhakikisha kwamba mawasiliano yao na wananchi iwe ya kuonyesha kwamba shughuli hiyo inayo uwazi na inahakikisha kwamba wananchi wana imani.
Jaji Mkuu Martha Koome amezitaka taasisi zote za serikali kuhakikisha kuwa tume mpya itakayoteuliwa imepewa nafasi yake ya kikatiba kutekeleza majukumu yake bila kushurutishwa au kuingiliwa.
Strong institutions are the bedrock of our democracy. The IEBC, like all constitutional commissions, must be allowed to function independently, free from political or external interference.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.